Mi ukiniambia nitaje top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri Bongo, namba 1 itaenda kwa Diamond Platnumz, namba 2 kwa Harmonize, namba 3 kwa Rayvanny, namba 4 itaenda kwa Zuchu na namba 5 itaenda kwa Marioo. Swahiba, mi naitwa Dylan. YouTube unanipata kama Dylan_255 TV. Amani na upendo ndiyo kitu ambacho tumejaliwa nacho wa Afrika. Hii inadhihirishwa pale ambapo star mkubwa wa muziki kutoka Bongo wanamuita Marioo baada ya kufanikiwa kutoa kichupa chake kipya ambacho amefanikiwa kukipa jina la Mama Amina. Kitu ambacho namaanisha ni kwamba Marioo amefanikiwa kufanya ngoma yake hii akiwa South. So hiyo inamaanisha kwamba bara letu la Afrika lina amani na upendo. Kama isingekuwa amani na upendo, Marioo asingeweza kufanya ngoma yake ambayo ameifanyia South Africa. Kuna uwezekano mkubwa wa kusema kwamba Marioo ameamua kufunga mwaka kwa kuachia madude. E bwana, nikisema madude namaanisha nyimbo kali. Pale ambapo mwezi mmoja nyuma alipofanikiwa kuachia audio ya Asante na wiki hii ameweza kuachia video yake. Hatujakaa sawa kabla ya video ya Asante, Marioo alifanikiwa kufanya remix ya nyimbo ya MC Balaa ambapo ndani Marioo alionekana kuua sana yani. Kitu ambacho Marioo ameonekana kama kuzingua hivi ni jina na maudhui ya nyimbo ambayo ameachia juzi kati. E bwana, ngoma imeonekana kama mshikaji ameirudia hivi kwa sababu kabla ya kutoa nyimbo hiyo alifanikiwa kutoa nyimbo ambayo aliipa jina la Anyinya, ambapo humu ndani alikuwa kama anaonekana kutaja neno Mama Amina hivi, alafu nyimbo yake hii mpya amefanikiwa kuipa jina la Mama Amina na humu ndani pia amefanikiwa kutaja neno Mama Amina. So comment zimekuwa nyingi sana kwa Marioo baada ya kuachia ngoma hiyo. Kwa hiyo ngoma imeonekana kama imejirudia hivi. Swahiba, mimi naitwa Dylan. Usikose kusubscribe YouTube channel yangu, natumia Dylan_255 TV.